Ya urais wa Zanzibar.
Tukielekea mkoani Mara, watu 304 wamebainika kuugua ugonjwa wa kipindupindu mkoani Mara. Kati yao wagonjwa 272 walihudumiwa huku 24 wakilazwa na wengine 8 kufariki dunia. Taarifa ya mwandishi wetu Augustine Mgendi inafafanua zaidi.
Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Nila Jackson Sibaba amesema ugonjwa huo umebainika Septemba 14 katika kituo cha afya cha Mlangi kilichopo halmashauri ya Musoma vijijini baada ya kupokelewa mgonjwa mmoja kutoka kisiwa cha Irugwa kilichopo Ukerewe mkoani Mwanza. Amesema baada ya kuchukua sampuli na kuzifanyia vipimo mbalimbali vya kimaabara ilibainika mtu huyo kuwa na vimelea vya kipindupindu.
Tumefikisha wagonjwa 304 tangu tarehe 14 mwezi wa 9 mpaka kufikia siku ya leo. Wagonjwa waliobainika kuathirika na ugonjwa wa kipindupindu ni 304. Wagonjwa waliohudumiwa ni 272 ambao ni sawa na asilimia 90. Wagonjwa waliopo mpaka sasa hivi waliolazwa ni wagonjwa 24 ambayo ni asilimia 7.9, na wagonjwa waliofariki ni wagonjwa 8 ambayo ni asilimia 2.1.
Dr. Nila Jackson Sibaba akieleza hatua ambazo mkoa wa Mara umezichukua katika kupambana na ugonjwa huo wa kipindupindu.
Tuliweza kubaini kwamba kisiwa cha Irugwa, Ukerewe, Mwanza, huko ndiko maambukizi yalikoweza kuanzia. Hiyo ilitusaidia kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa huu. Pili, ilibidi tutenge kambi 7 kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa hawa katika vituo vyao maalum. Kambi hizo ziliandaliwa na wagonjwa hawa wakaweza kuhudumiwa kwa usahihi sana mpaka kipindi hiki.
Hata hivyo, pamoja na kueleza hatua mbalimbali katika kupambana na ugonjwa huo, lakini kumekuwepo na makundi mbalimbali ya taka ambayo yameshindwa kuondolewa katikati ya mji na wahusika, ambayo inaelezwa pia ni chanzo cha ugonjwa huo wa kipindupindu kama wanavyoeleza baadhi ya wananchi.
Kipindupindu najua kipo kwa sababu tayari kuna watu washaugua kipindupindu na mpaka wakaletwa kwenye hospitali ya mkoa. Lakini sasa mandhari ya hapa sio nzuri. Dampo hili ni shida, uchafu unaweza ukakaa mpaka wiki nzima. Yaani uchafu unanuka hapa, hata wenye maduka wanapata shida sana. Na tunashindwa kuelewa ni kwa nini manispaa sijui hawana gari, sijui gari ni ya kwa sababu hapa ukiangalia uchafu leo wamewahi kuzoa toka asubuhi, lakini wana karibu wiki nzima hapa uchafu umejaa.
Tuna taarifa ya kuwepo kwa kipindupindu na hatua zinachukuliwa, hasa usafi unasisitizwa. Ingawa unaona mazingira kama haya hayaridhishi, lakini utaratibu wa watu wanakuwa wagumu kuelewa, lakini kila mtu binafsi anachukua hatua zake kadri anavyoweza.
Pamoja na hivyo, wananchi wametakiwa kuchukua hatua za kupambana na ugonjwa huo ambao bado upo na unazidi kusambaa hasa katika kipindi hiki cha mvua. Kutoka hapa Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.